Shikamoo mama.
Jiamkie mwenyewe. Nimeshakwambia nataka mjukuu, si kazi kujaza choo tu hapa.
Mchungaji, tafadhali niombie. Nataka kubeba mimba nami niwe na mtoto.
Utatufa sisi.
Chumba cha wageni cha mchungaji. Sehemu ya pili. Shakira alisita. Kuna kitu kilionekana kutokuwa sawa, lakini alikuwa ameshafika mbali sana. Alivua viatu na hereni zake, kisha mchungaji akatoa bakuli la mafuta na kuanza kumiminia kichwani. Mafuta yaliendelea kumtiririka usoni, yakimpofusha macho. Ghafla, sauti ya mchungaji Solomon ilibadilika. Haikuwa tena ya upole wala ya kichungaji. Ilikuwa kali, yenye kuamuru. "Mshike," alisema kwa sauti ya chini. Shakira aliganda. Kabla hajaweza kufanya lolote, mlango nyuma yake ulifunguka. Mtu wa pili aliingia, Mzee Samuel, mwanaume mwenye mwili mpana aliyekaribia miaka ya 60, mmoja wa wazee wakuu wa kanisa hilo. Uso wake haukuwa na hisia yoyote, kana kwamba hili lilikuwa jambo la kawaida kwake. "Baba, ndiye huyu?" Yule mzee aliuliza. "Ndiyo," mchungaji Solomon alijibu. "Ufunuo uko wazi." Shakira alijaribu kusimama, lakini mzee Samuel alimshika mkono kwa nguvu ya ajabu na kumlazimisha kurudi kitandani. Hofu ililipuka kifuani mwake. "Tafadhali," alilia. "Nilitaka maombi tu." Mchungaji Solomon aliinua kitabu cha ajabu na kukiweka kifuani mwa Shakira kama mzigo mzito. Alianza kupiga kelele, lakini mzee Samuel aliziba mdomo wake. Mchungaji aliendelea kukariri maneno. Si maombi ambayo Shakira aliyazoea, bali maneno ya chini yanayojirudia, yaliyohisiwa kuwa ya baridi na kigeni. Nguvu zake zilianza kuisha haraka, mafuta yalimchoma machoni. Chumba kilizunguka, kisha giza likatanda. Shakira alipopoteza fahamu, chumba kikawa kimya. Mzee Samuel alifunga mlango kwa komeo. Mchungaji Solomon alivua joho lake la kichungaji na kulikunja vizuri. Hii haikuwa ibada, huu ulikuwa utaratibu wa kazi. Walitumia vifaa vya kishirikina vilivyofichwa chini ya sakafu, bakuli, vitambaa na alama zilizochorwa kwa umakini kwenye sakafu. Walisimama pande mbili tofauti za kitanda na kuanza kuimba nyimbo za ajabu. Ilipokwisha, Shakira alilala tuli. "Imetimia," mchungaji alisema. "Nguvu zetu zimehuishwa. Shuhuda zitaongezeka kanisani kwetu. Tutapata watu wengi kwenye kanisa letu." Kufikia alfajiri, chumba cha wageni kilikuwa kimeoshwa, sakafu imesuguliwa, madirisha yakafunguliwa wazi. Uvumba ulichomwa kwa wingi ili kuficha harufu ya kile ambacho hakikuweza kufutika kabisa. Mwili wake ulifungwa.